Ili wa kwanza kupata taarifa zetu usiache kusubscribe. Hii ni Hope TV. Bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii kisha turn on notification, hapo tutakufikia punde baada ya kuposti. Facebook tunatumia Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV, na Instagram ni hivyo hivyo Uncle Perfect underscore 444. Asante.
Ya mpenzi mtazamaji wa Hope TV, ni mimi msanuaji wako Uncle Perfect na kuletea habari kubwa, habari kubwa inayo turn on, inayo kick up, inayo pop in TZ. Ni ugomvi baina ya Alikiba na Diamond Platnumz. Sasa yathibitika nani Simba, nani baba lao, nani king of music of Bongo Flava. Yani baada ya jana Diamond Platnumz alivyokuwa na Wizkid kule visiwani Zanzibar, tunapaita Muscat, Oman ya TZ hiyo Zanzibar. Diamond aliweza kusepa na kijiji na baadaye Alikiba aweza kukiri kwamba Diamond Platnumz ndo king of music na anamkubali na ndo msanii anayemwangalia. Ukiangalia kila mmoja aliweza kudrop nyimbo yake, huyu akatoa Mshumaa, huyu akatoa Baba Lao, na kiukweli tunaona alichokifanya Diamond kwenye nyimbo yake ni kikubwa sana, na Diamond Platnumz nyimbo yake ndo nyimbo iliyokuwa imezipiku nyimbo zote. Diamond Platnumz hadi sasa hivi ukiangalia kwenye on trending anazo milioni 3 za viewers, lakini Alikiba bado ameshikilia milioni 1 na point kadhaa hivi. Diamond Platnumz jana alikuwa kule Zanzibar na aliweza kuwa na wafuasi wengi sana. Video nimekuwekea hapo, utaweza kutazama, sitaki kupoteza muda wako. Hii ni Hope TV, tunakuletea habari zote zinazo happen hapa nchini. Na Diamond Platnumz ifahamika kwamba tarehe 15 atakuwepo kule Oman kwenye show ambayo inafanyika kule Oman. Pia Wizkid naye inasadikika kwamba na yeye atakuwepo kule Oman. Video hizi hapo mbele, usiache kuziangalia kisha toa komenti yako. Asante.
Unaelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa? Eh? Wala hujakosea. Lakini ugomvi hakuna ugomvi na hapa ni amani. Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nikufanyaje kuchukua pesa. Sawa?